Kwenye maisha lazima ujue kutofautisha marafiki, na marafiki wote lazima waweke kwenye makundi matatu. Kuna marafiki ambao wanatakiwa kukaa nje ya patakatifu pa patakatifu. Hao unakuja kanisani unamsalimia Bwana Yesu asifiwe, unamwacha kanisani. Mnasalimiana shalom za siku, mnaonana tena Jumapili ijayo. Ukikosea vitu vinaanza kwenda vibaya. Na kuna marafiki ambao unatakiwa kuwa naye patakatifu, unasogea naye kidogo tu. Unaweza ukawa naye sehemu, mkanywa chai, mkawa naye outing kidogo, lakini hawataki kwenda nyumbani. Ni marufuku kwenda naye nyumbani. Unajua kuona unatembelewa na rafiki amekaa nyumbani dakika 3, unamwandalia soda, kashajipiga selfie na weka kupiga kwa nyuma, umeshaingizwa Twitter. Disciplineless. Huyo hataki kuingia patakatifu. Anatakiwa kukaa nje. Ila umekosea, umemweka ndani. Na kuna marafiki ambao unaingiza ndani, na hawa they are very few. Angalia kwenye ile hema, alikuwa haingii kila mtu, kuwa ni mkuu peke yake. Sasa unashangaa wewe nani wako saba. Kwa hiyo kuna wakati ukishagundua watu sio sahihi, let them go so that you can grow. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine maturity ni kuachia watu waende. Kuna kamba zingine ukiendelea kuzing'ang'ania zinaendelea kukukaza mikono na zinaendelea kukuumiza, zinaendelea kukukata. Kupona kwako ni kuziachia zile kamba. Bwana Yesu asifiwe. Mamake Musa ilifika sehemu, pamoja na kwamba anampenda Musa, lakini hawezi kumshikilia zaidi. Sasa nataka tuangalie hii mistari vizuri sana. Nisomee mstari wa 2 na wa 3.
Kutoka 2 mstari wa 2 na wa 3. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha nyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Alipoona hawezi tena, huyu mwanamke akatengeneza kisafina. Biblia zingine za Kiswahili zinasema kikapu, akamweka kwenye kikapu. Lakini Biblia nyingine zinasema akatengeneza kisafina cha majani, akakipaka lami na sifa. Sifa ilikuwa inafanya lami iwe ngumu zaidi, isiweze kupenyezesha maji. Akakipaka kile kisafina chini, alafu akamuingiza mtoto kwenye hicho kisafina. Biblia inasema akaenda na yule mtoto akamweka kwenye majani pembezoni mwa mto. Nataka nikukumbushe, watoto wote wa kiume walipokuwa wanauawa, wanauliwa, walikuwa wanatupwa ndani ya mto. Ni mto huo huo, mto Nile, ambao ulikuwa unaua watoto. Lakini ni mto huo huo Musa katengenezewa safina. Ni mto huo huo uliokuwa unakula uhai wa watoto, lakini sasa hivi umebeba uhai wa mtoto. Sio kila situation inayomaliza mwenzako inaweza kukumaliza na wewe. Si kila biashara aliyoshindwa mwenzako na wewe itakushinda. Ndio maana ogopa sana kusikiliza sauti za walioshindwa, kwa sababu wanaweza kukusababishia na wewe kujiona ni mmoja kati ya watakaoshindwa. The same river ambayo kupitia huo mto watoto wengi wa kiume wameshakufa, lakini mto huo huo ndio ambao umembeba Musa. Nisomee mstari unaofuata.
Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokiweka kwenye mto, yule mama akamwambia umbu lake, manake dada yake na mtoto, akamwambia hakikisha unaangalia na chochote kitakachompata let me know. Hakuna kipindi kilikuwa kigumu kama cha mamake na Musa. Unamweka mtoto kwenye maji na nchi nzima wanatafutwa, alafu hapo ambapo ameenda kuwekwa ni karibu kabisa na hekalu la mfalme. Utaniuliza kwa nini unasema ilikuwa karibu na hekalu la mfalme? Kwa sababu hakuwekwa kwenye maji. Angewekwa kwenye maji angetembea, angeenda kule kwa mfalme, lakini aliwekwa sehemu ambapo ni kwenye majani pembezoni. Kwa hiyo kama ni karibu na hekalu, manake pia askari wanatembea lile eneo na wanalinda.
Kwa hiyo asilimia za Musa kuwa hai zilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo mama wakati anamweka kwenye kikapu alikuwa anajua kwamba hapa ninaenda kumpoteza mwanangu. Lakini dadake na Musa, hakikisha unafuatilia ili unipe taarifa nini kitakachotokea. Nataka nikuulize swali. Kwa nini walichagua kwenda kumweka kwenye mto, kwenye maji? Na kwa nini wasingeenda kumweka kwenye kisima pamoja na kwamba kuna maji? Waliamua kumweka kwenye mto. Mto au maji yanapresenti Roho Mtakatifu. Manake kitu mama alichokuwa anafanya, alikuwa anaenda kumkabidhi mtoto kwa Roho Mtakatifu kwenye maji, na sio Roho Mtakatifu tu, ila ni mto, manake maji yanayotembea. Alimkabidhi kwa Roho Mtakatifu, lakini alihakikisha sehemu anayomkabidhi ni active. Uwepo wa Mungu uko active, maji hayajasimama, ila maji yanafanyaje? Yanatembea. Kukaa sehemu ambapo maji yamesimama, maji yanaweza yakawepo, lakini maji yakiwa yamesimama, maji hayaleti matokeo. Yesu akasema popote mtakapokusanyika wawili watatu, niko pamoja na nyinyi, si ndio? Lakini mbona kuna sehemu watu wanakusanyika na Yesu kweli yupo, lakini nothing is happening. Maanake hizo sehemu maji yapo, lakini haya maji sio maji yanayotembea. Na kama maji hayatembei, maanake hayawezi kuathiri chochote kwenye lile eneo. Maji yanapotembea, manake yatafagia mapepo, yatafagia magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni maji yanayo. Kwa alipoenda kumweka pale, manake akamwacha, akamweka mtoto kuangalia, alimweka chini ya usimamizi wa Roho Mtakatifu. Sasa nisikilize, mstari unaofuata ndio mstari ambao unanishangaza sana. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni. Nisikilize, haikuwa ni formula kwamba kipindi kile wafalme na watoto wao wanaoga mtoni. Kumbuka tunamzungumzia mfalme. Kwenda kuoga mtoni, it was for fun. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilikuwa sio tukio la kila siku na sio tukio la kila wakati. Alikuwa anaweza kwenda kuoga mtoni mara moja labda kwa mwezi. Lakini jiulize, kama Musa angewekwa pale mtoni leo na yule binti angeshuka wiki ijayo, nini kingetokea? Lakini Biblia inasema alipowekwa mtoto kwenye maji, mstari huo wa 5 anasema basi binti akashuka. Binti alipata mawazo ya kwenda kuoga, na sio tu kuoga, ni lazima aende kuoga mtoni. Ukiangalia hivyo unagundua kabisa kilichompelekea binti kwa wakati ule aende kuoga mtoni, kulikuwa kuna nguvu ya Mungu ina control situation. Kwa sababu huyo mtoto anafuatilia, unafikiri angekaa mpaka usiku? Ile siku ingepita tu yule mtoto angerudi nyumbani, si ndio? Lakini hali ya mtoto ingekuwaje kwenye kisafina na kwenye maji? Alipowekwa kwenye mto, ghafla binti wa mfalme mawazo yakaanza kumjia. Natamani kuoga, lakini sitamani kwenda kuoga bafuni, nataka niende kuoga mtoni. Maji yakamwattract mtoto wa mfalme, kwa sababu kwenye maji kuna mtoto wa mfalme mwingine anasubiria. Nisikilize, hakuna jambo muhimu kwenye maisha kama ukakutana na mtu na kukutana kwenu ilikuwa ni divine appointment. Mtoto wa mfalme ameacha vyote kwa wakati ambao Musa yuko kwenye maji, ndio kipindi ambayo yeye mtoto wa mfalme anatakiwa kuja mtoni. Mungu akupe mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na angalia, sehemu ya makutano ni sehemu yenye maji. Wanakutana kwenye mto unaotembea. Manake meeting yao wanakutana kwenye uwepo wa Mungu, na huo uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu ambao uko active. Ona Biblia inavyosema. Na kipindi hicho hakuna sauti iliyotokea, hakuna maono, vitu vinatokea. Lakini vitu vyote ambavyo vinatokea vimepangwa, yaani vitu vinafuata script. Ukisoma haya unaweza kuelewa kuna watu wanakuja kanisani, wanakuja kusali, lakini kuna watu hawaji kusali, wamekuja kukutana na wewe. Kuna watu Unaweza kukuta kuna mtu amebeba majibu yako afu kakaa pembeni yako. Hata wewe hujui yani. Wewe unacheza tu pambio. Unaserebuka. Wakati unaomba Mungu nisaidie, niletee destiny helpers, anakuja anakaa pembeni yako. Akaa pembeni yako unamwambia, we hapa nimemwekea rafiki yangu kiti. Inabidi ukae kwa nyuma hapo. Alafu unajua destiny helpers are those people who are very matured. They can't force. Watu wanaoletwaga na Mungu kwa wakati, usipo detect.